Uongozini. Lakini mbali na hayo, Rashid, je, unafahamu leo tunasherehekea ama tunaadhimisha siku gani?
Na mjicho nafikiri ndio kila kitu ambacho tunaangalia. Jana alikupa taarifa hiyo katika taarifa zetu za Nipashe.
Ehe. Na msadakta mtazamaji, Rashid ameshasema leo ni siku ya kuadhimisha siku ya kuona ulimwenguni, na shirika moja mtazamaji naarifiwa kwamba limeweza kukita kambi eneo la Kisii katika steni moja ya magari. Crispin Otieno kwa hivi sasa anaungana nasi kutoka Kisii. Crispin, mbona katika steni hiyo ya magari na mbona madereva wa umma?
Naam, Lulu na Rashid, ulivyosema leo ndio siku maalum ya kuadhimishwa siku ya kuona duniani almaarufu World Sight Day. Ni siku ambayo ilianzishwa mnamo mwaka 1998. Hiyo ni baada ya wanaharakati kote ulimwenguni kuanzisha mchakato wa kuhakikisha kwamba angalau ile shirika la Umoja wa Mataifa umeweza kuidhinisha siku moja tu ambapo siku hiyo inakuwa ni wiki ya pili ya kila Oktoba ambayo ni siku ya leo. Na kama unavyotizama katika kaunti ya Kisii, madaktari kutoka mashirika mbalimbali kwa ushirikiano na serikali ya kaunti hii ya Kisii wamefika hapa katika steni ya kuabiri magari mjini Kisii kuhamasisha umma kuhusiana na siku hii ya leo na vile vile kufanya ukaguzi wa macho katika eneo hili. Wengi ambao wamefika hapa ni madereva ambao mara nyingi ndio wanahusika katika masuala ya usafirishaji wa abiria kutoka eneo hili hadi maeneo mbalimbali. Na kama unavyotizama hapa nyuma, tayari madaktari na madereva kutoka steni hii ya Kisii wamefika hapa kwa wengi zaidi, wakiendelea tu kupata jinsi ama wakikaguliwa tu iwapo wako katika hali sawa wanapotekeleza wajibu wao barabarani. Na hapa nataka tu kuzungumza na mmoja wa madaktari katika shughuli hii nzima. Utasonga hapa karibu, utuambie shughuli hii ina umuhimu gani siku hii ya leo?
Kwa majina naitwa Daniel Mochere, ni optometrist. Ninasimamia wale madaktari ambao wanaitwa optometrist kwa nchi yetu ya Kenya na the Association of Optometrists, Optometry Association of Kenya, together with other stakeholders, we saw it well to have screening to mark the celebration of World Sight Day, the year 2022. As you've said, it is a day that is celebrated in the second Thursday of the month of October every year. So in this day is a very important day in terms as far as vision is concerned.
Alafu kuna wengi wanauliza hapa, mbona mkafanya shughuli hii ama maadhimisho haya katika stendi kuu ya mabasi hapa Kisii?
This year we targeted, as Optometry Association of Kenya, we targeted drivers, passengers, service vehicles. And we want to come up with the data whether the eyesight problems leads to accidents. So we want to do out a study. We are screening patients here today who are drivers. We see any problem that they have, so that we can be able to give a required data to the relevant stakeholders for policy making and other activities.
Asante sana. Wacha tuzungumze na mmoja wa madereva hapa. Hebu tuambie katika shughuli hii nzima, je, umeweza kukaguliwa na hali ikoje nyinyi kama madereva kuhusiana na siku hii ya leo?
Kwa majina anaitwa Joseph Onduko, mimi ni dereva wa Kisii Migori. Kisii Migori. Kwa siku ya leo ni siku muhimu sana kwetu kama madereva kwa ukaribu wa macho. Juu madereva wengi tunakuanga na shida ya macho na kuna vile hatuwezi kugharimu. Sasa this is free and fair, so we are supposed to be checked up so that kila dereva, naomba madereva wote wa Kisii County wache wapimwe, juu inakuanga ni free. Wache wote wapime.
Asante. Asante sana. Kunaye mmoja hapa ambaye anawakilisha kaunti ya Kisii. Hebu tuambie umuhimu wa siku hii ya leo ni upi katika serikali ya kaunti hii ya Kisii?
Mimi pia kwa majina naitwa Inspector Nelson Ombiro, in charge of Paspark, Kisii County. Nimeona ni vizuri sana, hii siku ni ya muhimu sana moso drivers and conductors wapimwe ili wajulikane ni nini mbaya kwa macho. So as Kisii County Government, we also support this program.
Asante, shukrani. Na mlivyosikia hapo Lulu Na Rashid, ndivyo hali ilivyo katika stendi kuu katika mji huu wa Kisii, wengi wakizidi kuhimizwa tu kufika katika eneo hili ili angalau waweze kufanyiwa ukaguzi wa macho, kuangaliwa tu iwapo wako na shida ama wako sawa. Kwa hivyo ukaguzi ambao unaendelea nyuma yangu hapa ni ukaguzi ambao unafanywa na madaktari kutoka mashirika mbalimbali ili waweze kuhakikisha kwamba wakazi na Wakenya wamesalia wakiwa salama kuhusiana na masuala yanayofungamana na ugonjwa wa macho. Na shughuli hii vile vile inafanywa bila bilashi. Kwa hivyo wengi tu wanahimizwa tu kufika hapa. Tutakuwa tukiendelea kuwahoji tu wale ambao wanafika hapa na kuona tu jinsi ambavyo wakifika hapa wanatarajiwa kufanya nini hadi pale ambapo shughuli hii itakapokamilika. Kwa hivyo ndivyo hali ilivyo kaunti ya Kisii, na warejesha tena studioni Lulu na Rashid.
Naam, shukran sana Crispin Otieno kutoka Kisii kwa hamasisho hiyo. Mbali na hayo.